Hello, mambo vipi?
Poa.
Mzima wewe?
Mzima.
Unasema safari ya elimu ni ndefu, lakini leo umeandika historia. Hivi unajisikiaje baada ya kuandika leo historia?
Ninajisikia furaha sana.
Furaha sana. Na je, mpaka ulipofikia hapo ungependa kumshukuru nani ambaye anayekuangalia pale, kama ni ndugu yako au nani nani nani, unavyojua wewe ni nani ambaye unaweza kumshukuru?
Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mungu, lakini pia nishukuru familia yangu, watu wangu wa karibu ambao wamenishika mkono muda wote. Kwa kweli sina cha kuwalipa, ila kwenye safari yangu bila wao nisingefika hapa.
Kwa kweli, kwa una neno gani labda la kuwaambia kwamba au ndio ushamaliza?
Nawapenda sana, nawashukuru sana, lakini pia Mungu aendelee kuwazidishia pale walipotoa.
Ah, okay, kwanza nilisahau kwanza. Hivi kwa majina unaitwa nani? Kwa na kozi gani ambayo unasoma? Hey, mradi uwatishe watu kidogo pale.
Nimechukua Bachelor of Accounts and Transport Finance. Yeah.
Ah, okay. Bachelor of Accountancy and Finance kwa majina umesahau kujitambulisha bana. Hutaki watu wakujue.
Naitwa Margaret Marcel Olomi.
Margaret Marcel Oromi. Ah, jina zuri sana. Fantastic, na mimi nitampa mwanangu hilo jina. Okay, anyway, kitu gani ambacho umejifunza mbali na kozi yako ya Accountancy and Finance ambacho unaamini kwamba nimepata kitu kikubwa sana kupitia kozi yangu?
Yaani kitu kama
Yaani mbali na masomo au tuseme mbali na masomo, kitu gani ambacho umejifunza baada ya kuja hapa NIT?
Changamoto ni part ya maisha.
Ah, okay, sijaja kwenye upande wa changamoto, lakini kama unaona jana ni hujapitia labda
Ndio nilichojifunza sasa.
Ah, okay, yani changamoto ni part ya maisha. Na je, kipindi gani ambacho au ni wakati gani ambao uliamini kwamba mimi kutokana na hii hali ninayoipitia hapa siwezi nikamaliza chuo? Yaani in short kwamba changamoto gani ambayo ilikufanya mpaka kwa mimi nitatoboa kwa nitavaa joho kweli mimi?
Changamoto zilikuwa nyingi. Moja ya changamoto ambayo sitaisahau ni changamoto ya kucheleweshea ada ya bodi ya mkopo.
Ah, bodi ya mkopo.
Ya, yani ilinivunja moyo, alafu ilikuwa bora hata ingekuwa ni first year ningeweza kupostpone. Ilikuwa ni mwaka wa pili.
Ah, okay, mwaka wa pili.
Yeah.
Pole kwa changamoto hiyo. Na je, baada ya kumaliza katika kozi yako ya Accountancy and Finance, je, unawashauri nini labda wale watu ambao wanasoma kozi kama yako? Yaani watu gani, yani unawashauri vipi watu ambao wanafuata hatua zako ya Accountancy and Finance au watu wote au ndugu zako wote ambao wanakufika kama unawashauri nini labda?
Nawashauri tu wasome kwa bidii. Wasome kwa bidii kwa sababu wahasibu ni wengi, sisi na sisi nao tumeongezeka. Kwa hiyo wakija huku wajue competition imeshakuwa kubwa, yani pameshakuwa tough. Kwa hiyo wakaze.
Na kwa hiyo wakaje, umejiandaa vipi na mtaa, kwa maana mitaa inawasubiri wanachuo kwa hamu kweli kweli?
Kwa kweli kwenye mipango ya huko mtaani, ukipanga mipango ni mapema sana.
Ah, okay, vipi kwanza, mbona kama una connection mwenzangu tupeane hapa.
Hamna connection yoyote.
Hamna connection.
Hamna kitu.
Ah, okay, basi nina swali moja la kizushi hapa. Hivi umevaa joho hapo hivi unajiona kama nani? Kama officer, kama askofu au kama nani?
Najiona tu graduate.
Graduate. Ujifananishe na yoyote.
Hapana.
Maana kuna mtu nimetoka kumuuliza kwa nakwambia anafanana kama na Chino Kid. Dance.
Mimi najiona tu graduate.
Graduate. Okay, unajiona graduate. Kwa hiyo anasema kwamba askofu ana vazi lake, Chino Kid ana vazi lake, mauzi wana mavazi yao na graduate nao wana mavazi yao. Hivi kwa mpaka sasa hivi hapo walivyovaa juu mpaka chini thamani yake ni bei gani? Swali la kizushi hilo.
I say kwa haraka haraka mimi siwezi.
Calculation ni kubwa sana.
Sio kubwa, ni ya kawaida, ila sisi siwezi kupiga ile kujumlisha juu chini kati ya.
Ah, okay. Ah, kwa kweli. Kwa hiyo in short kwamba tumepata chochote kutoka kwako, na mimi nadhani kutokana na mazungumzo yako watu wanajifunza kitu sana, hususan watu wa accountancy and finance. Kwa kweli mimi ningependa kukupa hongera, hongera, hongera sana. Sababu mwenyewe bado sijalivaa joho afu nalitamani, natamani nikumbue.
Nzuri sana, pambana.
Ah, okay. Ah, jamani tunaendelea kipindi chetu cha Students Connect. Utupata kupitia YouTube, Instagram, TikTok.